Swala la maandamano hapa tukiulizana wote, nani yuko tayari kuandamana na unaandamana kwa nini? Muulize jirani yako akupe jibu. Yaani nini kinamfanya aandamane? Wewe muulize tu mwenzio akupe jibu. Kinachotokea ni kwamba, unajua wanasema kwenye wengi kuna nini? Kuna mengi, na lazima elimu itolewe. Wote tunaweza kuwa na vichwa ila tukatofautiana maarifa ndani ya vichwa vyetu. Wanaohamasisha maandamano wote hawapo ndani ya nchi hii. Wanaosema tufanye vurugu ndani ya nchi hii wako nje ya nchi na hawatashiriki hayo maandamano. We bado huogopi, hujiulizi, na Mungu amekupa akili ya kutambua mema na nini. Mtu anakwambia tarehe fulani andamana, ingia barabarani, usisahau sijui kuvaa shati, na wewe kwa akili yako unatoka unamsikiliza mtu yuko Ulaya, unaingia kuandamana. Jambo la kwanza, dada Ivona, hakuna maandamano, hayatakuwa. Na jambo la pili, ukiachana na vyombo vya ulinzi na usalama, Watanzania ni watu wenye akili timamu, wanajua mema na nini na mabaya. Hawa Watanzania sio wajinga hata kidogo. Wanaelewa kwamba huyu anayetutuma yeye mbona yupo huko, ana nia ya dhati, aje tumuone pale CCM Kirumba, yuko mbele, nyie kuweni nyuma yake, nendeni. Yupo Ulaya. Lakini la tatu, faida ya maandamano ni nini? Ukiandamana unga unajaa nyumbani, sukari inaongezeka, fedha inakuwepo mfukoni, madhara ni makubwa kuliko faida. Moja, hapa Mwanza yakitokea maandamano, kuna watu watavunja maduka ya watu, kuna watu wataiba mali za watu, kuna watu watapiga mawe watu. Hasara itabaki ndani ya nchi yetu. Waliotutuma wanaendelea kufurahia na watoto wao nje ya nchi. Kwa hiyo nitoe wito mmoja kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha Watanzania kimejengwa katika misingi ya kuthamini utu wa watu wote. Kimejengwa katika misingi ya kuheshimu watu. Chama cha Mapinduzi kimepewa jukumu na kimeielekeza serikali kusimamia usalama wa watu wake. Niwaombe wana Mwanza na Watanzania ambao mnatusikiliza kwenye vyombo vya habari, amani yetu ni ya msingi kuliko kitu chochote. Wazazi, ongeeni na watoto wenu na muwaambie, mwanangu, nimekuzaa kwa uchungu miezi 9, unaenda kuchezea uhai barabarani. Tarehe 29 tukapige kura kwa furaha. Moja, usalama ni wa kutosha. Ukipiga kura, nenda nyumbani, kale ugali, subiria matokeo ukiwa umeshiba. Kama ni baba, kaa na mama, jadilini mambo ya familia, ikiwezekana mtafute na watoto mkiwa mnasubiri matokeo. Siku ya tarehe 29 iwe siku ya sherehe na furaha ndani ya familia zetu. Kwanza, hakuna kazi, serikali imetangaza. Ni siku ya kufurahi. Usiende kujishosha, umebeba mabango makwapa yanatoa jasho, utachoka bure. Rudi nyumbani, kula ugali, kaa na familia. Kama una dhambi nyingi tubu, ili hata ukifa unaenda wapi? Na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ishu ya maandamano, dada Ivona, haipo. Tanzania ni salama, Watanzania wana akili na wako timamu, na ninakuhakikishia hutaona jambo lolote ambalo linaenda kutokea. Nchi yetu ni salama sana na Watanzania wanajielewa sana.